Hello mpendwa mtazamaji, naitwa Tabibu Lois. Leo nitaongea na mtu ambaye unapitia katika wimbi kubwa sana la umaskini, unajitahidi kutafuta mali, kutafuta fedha, kusoma angalau ufanikiwe, lakini unakuwa unajiona uko pale pale. Sasa kuna ndoto sita ambazo ukiziota kuwa na amani kabisa, jua Mungu amesikia kilio chako, Mungu amesikia maombi yako na utapokea. Lakini pia wakati mwingine huwa tunailazimisha universe. Ukimlazimisha Mungu, Mungu na kila kitu kiko ndani yako, nimeshakufundisha, ni lazima atakupa ndani ya miezi. Unaweza ukapata ndani ya siku 40 kama unaweza kusoma dua ya novena, nitakufundisha hapa kidogo. Unaweza ukapata ndani ya miezi 6, lakini maximum kabisa huwa haizidi miaka 3. Kwa hiyo weka juhudi kubwa ndani ya miaka 3. Kumbuka ukaa vizuri na universe, kaa vizuri na wanawake. Wanawake ndio waumbaji wa binadamu wote hapa duniani. Usigombane na mwanamke, usiwazalishe ovyo kawaacha. Epuka madeni madeni, heshimu wazazi wako. Ukiota ndoto za fedha au dhahabu, unajiona una pesa nyingi, unajiona unapokea dhahabu, unajiona unaishi katika majumba ya kifahari, lakini unapoamka pengine unajikuta unaishi katika nyumba ya nyasi. Hiyo ni ndoto Mungu au universe inakujulisha kwamba wewe utakuja kuwa tajiri hapo baadaye. Unachotakiwa kufanya, fanya kazi kwa bidii mchana na usiku kwa miaka 3 mfululizo. Usijifiche katika dunia sasa hivi, haitaki kujificha, jitangaze. Usione aibu kutangaza kazi yoyote. Kuna watu wanaonyesha vipaji vyao tu, Mungu anawakutanisha na watu wakubwa. Ukiota ndoto unashika pesa, hata kama katika ulimwengu halisi hauna chochote, hiyo ndoto inakuonyesha kwamba utakuja kuwa tajiri. Hii ni ndoto nzuri sana. Epuka kabisa kuota ndoto za kwenda shule au kwenda kijijini. Unaziepukaje? Nilishawafundisha. Ogea sana mkojo wako. Halafu ukijiona uko na watu, unaongea na viongozi wakubwa au watu maarufu, mastaa wakubwa, hii ndoto inaonyesha utakuja kuwa kiongozi mkubwa na utakaa na viongozi wakubwa. Ukiota ndoto hiyo kwamba umekaa na watu maarufu, na kumbuka ukishakuwa mtu mkubwa au kiongozi mkubwa, wewe tayari ni milionea. Kila kitu kiko ndani ya mkono wako, kiko ndani ya uwezo wako. Utaingia kwa manager wa benki, utaandika memorandum, atakupatia pesa. Nadhani mnaona mtu akishakuwa kiongozi mkubwa, mtu mkubwa, tayari universe inakuwa imefungua baraka zako. Kuna wanamuziki hapa Tanzania ambao nawajua, walikuwa ni wanamuziki tu, hawana chochote, lakini kupitia kujitangaza kwenye majukwaa, kwenye maredio, universe ikawakutanisha na viongozi wakubwa. Sasa hivi ni wabunge. Anaweza kuingia benki yoyote na akachukua hela yoyote kwa sababu tu ya cheo alichonacho. Anakaa meza moja na rais. Hiyo ni universe inamkutanisha na watu wakubwa. Usijifiche. Unapokuwa na kipaji usikifiche kabisa. Usifiche kipaji chako chochote. Jitangaze kwenye mitandao, jitangaze kwenye maredio, kwenye TV, kila mahali. Ipo siku isiyokuwa na jina, Mungu atakukutanisha na watu wakubwa. Elimradi tu umeota hii ndoto. Ndoto namba 3. Ukijiona uko na walinzi, mabodyguard, magari ya kifahari, mpendo wangu, utakuja kumiliki vitu vya kifahari. Na vitu vya kifahari vinaonyesha vinamilikiwa na matajiri. Maanake ni kwamba universe inakujulisha huko mbeleni utakuja kuwa tajiri mkubwa, utakuja kuwa milionea. Unachotakiwa ni kumanifest ile ndoto. Kwanza unapoamka asubuhi umeota ndoto kama hiyo, kabla hujaongea na mtu, chukua maji ya chumvi na mkojo wako, nenda katikati ya uwanja, jimwagie, au ikiwezekana nenda kaoge, alafu jimwagie maji yenye mkojo wako. Nakupa miaka 3, hivyo vitu lazima utavipokea. Hakuna kitu kina attract vitu haraka kama mkojo, chumvi ya mawe au mkojo, chumvi ya mawe, vitu kama hivyo, au dua kubwa kubwa kama za kufunga hizo novena. Dua ya novena yenyewe inakupa chochote unachotaka. Halafu ukiota umeshinda bahati nasibu, michezo ya rotary ya bahati nasibu, labda uko usingizini, lakini ukiamka katika ulimwengu halisi hujashinda, universe inakuonyesha kwamba ipo siku utakuja kupokea pesa za ghafla. Na wakati mwingine unaweza usiote wewe, akaota mtoto mdogo. Akakwambia baba au mama, leo nimeota una pesa. Kuna mwanangu mdogo yuko form 1 leo kuniambia mama, nimeota una hela nyingi sana. Wakati katika ulimwengu halisi nilikuwa sina hela. Kweli baada ya wiki moja nikapewa pesa na benki, nikakopeshwa. Nikopeshwa pesa nyingi sana ambazo yani nilifanyia vitu vingi sana.
Unaona? Kwa hiyo ukiota ndoto ama mtoto mdogo akaota akakwambia, ukiota unaendesha biashara kubwa, na mara nyingi ndoto kama hizi zinakuja katika watu ambao hawana kitu. Yaani unakuta katika ulimwengu halisi anakuwa hana kitu. Ukiota pia unaota unapokea zawadi kubwa, yaani mtu anakuja na kuletea zawadi kubwa. Hizo ni ndoto zinazoonyesha kwamba huko mbeleni utakuja kuwa tajiri, utakuja kuwa milionea. Sasa unawezaje kuzifanya hizi ndoto zitimie haraka? Kwa kuogea maji ya chumvi ya mawe na mkojo. Kila siku natoa shuhuda za kutumia mkojo. Nishawaambia mkojo wako ni utajiri. Mkojo wa kwanza wa alfajiri usipende kumwaga ovyo. Usipende kabisa kumwaga ovyo. Chukua ule mkojo hifadhi, ukimaliza kuoga changanya na maji kama lita 1 na chumvi ya mawe kidogo, jimwagie ule mkojo wote. Mkojo una manifest vitu haraka sana. Maana yake ni kwamba kama kuna kitu kina rejection, kinazuia usipate baraka zako, ukishajimwagia mkojo, au ukawa unaogea sana maji ya mvua, au ukasoma sana dua. Pia dua, mimi napendaga sana kutumia dua hizi. Hii dua nilifundishwa na padri mmoja. Mimi sio Mkatoliki, lakini nilifundishwa tu dua za novena na Wakatoliki. Dua za novena hizi, vitabu vya novena vipo kila mahali. Unaisoma dua siku 9 kwa kufunga bila kula. Sasa kama binadamu, mimi wanachanganya na Biblia hii. Sasa kama binadamu unawezaje kusoma dua ya novena? Umepitia maisha yani ya mateso. Mimi huwa nasoma dua ya novena kama ifuatavyo, na huwa inanijibu ndani ya siku 7 mpaka 40. Lakini maximum huwa ni siku 7. Nimeshatoa shuhuda kule YouTube miaka 2 nyuma. Wakati mwingine nilikuwa nasoma dua za novena na niliwahi kuibiwa na majambazi, nikasoma dua za novena ndani ya miezi 6, Mungu akanirudishia mara 7. Waliniibia milioni 15. Temeke Mwembeanga. Nilikuwa nauza mavocha ya jumla, ni kama M-Pesa sasa hivi. Nikamwambia Mungu, ulisema mwivi akiiba atarudisha mara 7. Mungu alinirudishia mara 7 kama nilivyoomba. Lakini nisomaje dua ya novena? Hii dua ni ngumu sana mpendwa mtazamaji kuisoma. Kwanza haitaki uongee ovyo. Inataka ujifungie. Inataka usiongee na mtu. Unafunga kwa muda wa siku 9 bila kula. Itakapofika siku ya 4 unaweza ukasikia njaa kali sana. Kwanza kuanzia siku ya 3 utasikia njaa kali sana. Siku ya 4 metabolism itabadilika. Ukisikia njaa kuzidi, kunywa chai tu, tena usiweke sukari, unaweka asali. Chai tu. Siku ya 5 endelea. Siku ya 6 ukizidiwa njaa kunywa chai jioni tu. Siku ya 9, siku ya kufungua, usile chakula, kunywa uji tu. Uji mlaini. Na kumbuka inapofika saa 6 kamili usiku unaanza kusali mpaka alfajiri. Unaanza kusali saa 6, saa 7, saa 8, saa 9, 10. Yaani at least masaa machache, isipungue masaa 3. Usiku wa manane ukisikia njaa kunywa chai tu, weke asali. Chukua mcheche yako, chemsha, weka asali, sali. Ndani ya siku 9 utapata mpenyo. Lazima utapata kitu fulani ambacho kitakukutanisha na hatima yako, kutimiza ndoto zako. Dua ya novena ina nguvu sana, lakini inataka moyo sana. Unapofungua siku ya 9 kunywa uji tu. Unaweza ukachukua hivi viboga, vile viboga vya namba 8 vile wanavyopenda sana kula hawa wazungu wazungu, vile vya wagonjwa, vile vya lishe. Chukua hicho kiboga, chemsha, saga na maziwa. Weka kwanza unakichemsha, alafu unatoa magando, unasaga na maziwa, kishaiva, alafu koroga kama uji. Kisha koroga kama uji, weka na Blue Band na kasukari kwa mbali. Kunywa huo uji. Kama upendi uji, saga uji wa matunda. Chukua zako papai, unaweza ukachanganya na parachichi na maziwa, saga na sukari kidogo, kunywa. Siku ya 10 ndio sasa ndio uanze kula vyakula vilaini. Usijaribu kabisa unatoka kwenye novena umefunga alafu unafikia vyakula. Unaweza kusababisha tumbo ukajifunga, baada ya kufunga ukaingia kwenye magonjwa. Lakini ni dua yenye nguvu sana. Nenda kwa watu wa Roman Catholic, kwenye bookshop za Catholic watakuelekeza jinsi ya kuzisoma. Changanya hata na Biblia, soma kwa dini yako yote. Mimi huwa nasema Mungu yuko katika kila dini. Hizi dini zinatusaidia kuwa karibu na Mungu, kuwa watu wema, kuacha madhambi. Na ukiwa karibu sana na Mungu, Mungu atakuonyesha miujiza mikubwa sana. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria nguvu za asili na sheria nguvu za ulimwengu, universe. Pia ninatibu magonjwa sugu, kwa ugonjwa wote sugu mbalimbali. Dozi ni siku 30. Tunatuma popote Tanzania ndani ya siku 2, nje ya Tanzania tunatuma ndani ya siku 7 tu. Watu wa TikTok, namba yangu ipo kwenye profile. Watu wa YouTube, namba yangu ipo kwenye kila video, lakini pia ukiklik pale kwenye picha yangu kwenye profile itakupeleka moja kwa moja kwenye bio yangu, utaona namba zangu za simu pale. Asante kwa kunitazama, nawapenda sana. Mungu awabariki sana. Bye.